Nam, asante sana Suleiman Yeri kwa tathmini hizo kutoka kaunti ya Wajir. Nam, tusonge mbele. Maafisa wa idara ya upelelezi DCI wamemtambua rasmi wasichana saba kama washukiwa wakuu katika kesi ya uchomaji wa moto katika shule ya wasichana Utumishi Academy kwenye eneo la Gilgil katika kaunti ya Nakuru baada ya kupitia kwa kina picha za CCTV. Moto huo uliozua maafa uliotokea Alhamisi iliyopita uliangamiza bweni moja na kusababisha vifo vya wanafunzi 16 huku wengine saba wakilazwa hospitalini. Wakati uchunguzi ukiendelea kuimarishwa, mamlaka pia inachunguza matukio mapya ya moto katika mabweni mengine, jambo ambalo linazidisha wasiwasi nchini kuhusu kuongezeka kwa machafuko shuleni na mapungufu ya usalama.
Wasichana saba wametambuliwa kama washukiwa wakuu katika kesi ya kulitia moto bweni katika shule ya wasichana ya Utumishi Academy, Gilgil, kaunti ya Nakuru, baada ya wachunguzi kupitia video ya CCTV. Moto huo uliozuka Alhamisi iliyopita uliangamiza bweni moja ukisababisha vifo vya wanafunzi 16 na kuacha saba wakipewa matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta kutokana na majeraha makubwa. Kulingana na taarifa kutoka kwa idara ya upelelezi yani DCI, wanafunzi sita kati ya wanane walioko rumande wametambuliwa kikamilifu na kulinganishwa na picha hizo zikionyesha walikuwepo eneo la tukio kabla ya kutoroka. Mwanafunzi wa saba ambaye awali aliachiliwa kwa wazazi wake naye ametambuliwa kupitia rekodi hizo na sasa juhudi zinaendelea kumtafuta. Wizara ya Elimu ilitangaza awali kuwa wanafunzi watakaobainika kuhusika katika tukio hilo watafikishwa mahakamani Jumanne wiki hii.
Found culpable will be charged in accordance with the provisions of the Penal Code and other relevant laws. We have indications that they will be presented to court as early as Tuesday next week.
Waziri wetu wa elimu Bwana Ogamba, make sure in all schools where there are dormitories, children sleeping, there must be a responsible, mature person, a matron in case of girls and a caretaker in case of boys, responsible for the safety, for the escape route, and any eventuality that may occur in that school.
We hope that this tragedy will not be used by our political class in order to bring new political rhetoric seeking mileage from tragedy.
Pia wataalamu wakiongozwa na Daktari Dorothy Njeri wamethibitisha kuwa wanafunzi wote 16 walifariki kutokana na majeraha makubwa ya moto baada ya uchunguzi wa maiti kufanyika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya kaunti ndogo ya Naivasha. Tukio hilo la utumishi limezua hofu mpya baada ya mabweni mengine mawili kuteketea kwa moto katika shule ya sekondari ya Gacharage, Murang'a na shule ya seminari ya St Joseph iliyoko Molo. Ingawa hakuna majeruhi walioripotiwa, matukio haya yameongeza wasiwasi kuhusu usalama wa wanafunzi nchini huku uchunguzi ukiendelea. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, upatikanaji wa huduma za afya.